Wasiwasi wote. Wydad pamoja kwamba ni mabingwa watetezi, lakini anything can happen in football kama unavyofahamu, na kila siku wanapenda kutoa mfano wa Argentina na Saudia. Saudia waliwafunga Argentina. Kwa hiyo sioni ajabu wala sishangai kwa Simba kuweza kuifunga Wydad. Tuna wachezaji wazuri, wamejiandaa vizuri. Kikubwa ambacho nawashauri viongozi wa Simba wa take advantage za kanuni za CAF kama wenzetu wa Morocco wanavyofanya. Wa Morocco wanatuchezesha kule kwao saa 4 usiku kwa sababu hiyo ni advantage kwao wao. Wamezoea saa 4 ni baridi zaidi, kunakuwa na nyuzi joto karibuni 18. Kwa hiyo na sisi safari hii nawaomba na wasihi, bado muda ni mrefu, wapange mechi ile kwa kuambia CAF saa 9 mchana ngoma ipigwe hapo uwanja wa Mkapa. Wydad anakufa mapema kabisa, wala hakuna shida.
Alhaji Ismail Aden Rage, inawezekana vipi tunao watu wa kuweza kukomaa na mechi ifanyike saa 9 katika uwanja wa Mkapa, wakati tumeona mechi nyingi wakiruhusu zifanyike usiku?
Kanuni iko wazi, naeleza shekhe wangu. Wewe unachoandika unawaeleza kwamba kwa mujibu wa kanuni hii, sio kwamba unawaomba kama ni favor au nini. Wenzetu wanatumia mpira unaruhusiwa kuchezwa kabla ya saa 8 hairuhusiwi, na zaidi ya saa 4 hairuhusiwi kama mpira kuanza. Kwa hiyo wenzetu wajanja wanachagua saa 4 au saa 1 jioni. Sasa mimi kinachonikera, hawa wakubwa wanaokuja kucheza na sisi wanatuchagulia hata mechi hapa muda wa kucheza. Tujaribu kuomba, wakitukatalia basi. Ingawa kanuni inaturuhusu, Simba wana haki ya kuchagua uwanja wanaotaka, mji wa kwenda kucheza ambao uwanja ulioidhinishwa na CAF na muda wa